Bwana anasema katika siku ya pili nitawavuvia. Leo ni siku ya pili, ninaona Bwana akikuvuvia kwa jina la Yesu. Sema namuona Bwana kuvuvia kwa jina la Yesu. Sasa nilisema jana kuna ufahamu wa kiroho ambao unaweza kumwezesha Mkristo, na naomba unisikilize siku ya leo kwa makini, maana nilikwambia hakuna ushirikina kuhusu kutembea katika utawala. Hapana, nilikwambia jana Mungu si mchawi. Bwana asifiwe. Na kinachokuwezesha Mkristo ni nuru ambayo umeipokea ndani ya roho yako. Ukishindwa kupigana kwa bidii ya neno na mafundisho kuingia katika viwango hivi vya mafunuo, basi itabaki kuwa unabii utakaobaki katika ulimwengu wa kiroho na haitawahi dhihirika katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na nilikwambia katika wiki hii nitaongelea mambo matano kati ya mengi ambayo yatakusaidia kuimarika katika maisha ya wokovu. Na nataka nianze siku ya leo katika jambo la kwanza ambalo litakusaidia. Msingi wa kweli wa kwanza unaostahili kufahamu wewe Mkristo ili kutembea katika utawala ni kwamba unastahili kumjua Mungu. Mwambie jirani, wastahili kumjua Mungu. The first requirement ambayo unastahili kujua ni kumjua Mungu. Ni lazima umjue Mungu. Mwambie jirani, lazima umjue Mungu. Danieli 11:32 ile baa inasema ya kwamba lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Msingi wa kweli wa kumfanya muumini atawale ni katika kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Wanaomjua Mungu, mwanafunzi amjuaye Mungu wake, mwanasiasa amjuaye Mungu wake, watumishi wa Mungu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Wanaomjua Mungu. Yohana 17:3. Yohana 17:3 inasema, na huu ndio uzima wa milele, wa kufahamu wewe ambaye pekee ni Mungu wa kweli na kumfahamu Yesu Kristo ambaye umemtuma. Bwana asifiwe. Nikwambie ukweli, haleluya, inachukua muda kumjua Mungu. Mwambie jirani, inachukua muda kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Inachukua muda kumjua Mungu, muda ambao unawekeza katika maombi, muda ambao umewekeza katika kufunga na kuomba, muda ambao umewekeza katika kuabudu, muda ambao umewekeza katika kulisoma neno. Haleluya. Sasa hakuna muda wa kutosha kufundisha namna ya kumjua Mungu, lakini vyema tufahamu umuhimu wa kupigania kumjua Mungu, kwa sababu Mungu umjuaye ndiye ambaye unamfunua kwa kizazi chako. Haleluya, tuko pamoja. Mungu umjuaye ndiye wamfunua wapi? Kwa kizazi chako. Ujasiri wako unatokana na ufahamu wa Mungu uliye naye. Ni muhimu ulifahamu hili. Ujasiri wako katika ulimwengu huu yatokana na Mungu yule ambaye wamjua. Daudi alikutana na Mungu wa Biblia aliposimama mbele ya Goliathi. Kawaida huyu mwanarika angetishika kwa sababu ya ile jitu, lakini akasema, wanijilia na mikuki yako na pindo lako, ila ninakujilia kwa jina la Mungu yule ambaye nimekutana naye. Haleluya! Yaani yule ambaye amenitetea, yule ambaye kwa dubu alinifanya nimuue, yule ambaye alinifanya simba nimalize, na kuja kwa jina ya yule Mungu ninayefahamu. Haleluya! Shadraka, Meshaka na Abednego walikutana na Mungu. Bwana asifiwe. Na waliweza kusimama mbele ya mfalme na kusema, angalia ewe mfalme, kwa swala hili hatuko makini, Mungu atatuokoa, na hata kama hatatuokoa, tumeenda zaidi ya hali ya shaka naye, tupeleke kwa moto. Haleluya! Tunajua huyu Mungu wetu ana uwezo. Hasikia sababu ile ambayo inawafanya waumini wengi wakate tamaa katika majira mabaya ama changamoto ambazo hawakutaka ziwe, ni kwa sababu uhakiki ama conviction yao haujasimama Juu ya maarifa thabiti. Haleluya! Kwa hiyo wakiona ya kwamba upenyo wameomba haufiki, maombi yao hayajibiki, wanajitoa haraka. Kwa nini? Hawajasimama katika maarifa thabiti. Haleluya! Kuna kitu unachokijua kuhusu Mungu kinachokupa ujasiri hata kama haionekani maana. Haleluya! Abraham alijua kitu kuhusiana na Mungu kilichomstahimilisha miaka 25 akisubiri. 25 years hajasita, anamsubiri Mungu kwa kuwa kuna kitu ambacho amekijua. Bwana asifiwe. Je, tunajifunza mahali hapa? Inakupasa umjue Mungu. Mwambie jirani, inakupasa umjue Mungu. Haleluya! Hii inakufanya kwamba mahali popote, haijalishi kitu gani kinafanyika, kwa sababu ya yale maarifa na ufahamu wa Mungu uliye naye, inakufanya unastahimili kwa jambo lolote lile. Katika gharika wajua Mungu hapo pia atalipitisha. Bwana asifiwe. Kitu kimoja, angalia, tazama shuhuda. Maandiko yanasema ya kwamba hesabu baraka moja kwa moja. Wakati shetani anakuambia angalia haya majira hapa na kuangamiza, mwambie angalia, miaka ya nyuma yote ulishindwa, hata hili washindwa. Maana yule Mungu alitekeleza hapo ndiye huyo bado anaishi. Anasema ni yeye jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Mungu unayemjua ndiye ambaye utamfundisha na kumjulisha kizazi chako. Bwana asifiwe. Wanakwenda kombo, utaambia angalia, sivyo, Mungu wangu anataka iwe namna hii, maana umekumbana naye. Wakati wanasema angalia, tukimbilie kwa Mungu, mimi nasema hapana, tukimbilie Mungu wangu, huyu anajibu. Unayemjua ndiye unayemfahamisha watu. Haleluya. Ule jirani yako, je, wamjua Mungu wako? Bwana asifiwe. Maana Athene walikuwa na habari nyingi sana na dini nyingi sana, lakini hawakumjua Mungu. Paulo anaenda pale, anaona bango limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Wengi wamo makanisani lakini hawajakumbana na Mungu. Haleluya. Sio kama unamkumbuka Samueli. Samueli aliitwa mtumishi wa Mungu. Sasa nashangaa ni kitu gani ambacho Samueli alikuwa anakifanya, maana majira ambayo Mungu alikutana naye Samueli hakujua sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wengi nilikwambia wamezoea kuelewa sauti ya mchungaji, hawaijui sauti ya Mungu wao. Ninaomba masikio yako ya kiroho yafunguliwe kwa jina la Yesu. Naomba macho yako ya kiroho yafunguliwe kwa jina la Yesu, ili kwamba Mungu anaponena ujue huyu ni Mungu ananena. Bwana asifiwe. Anapokutendea unamgeukia sema Mungu uinuliwe, maana wajua hiki haya ni matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Msingi wa pili unaopaswa kujua ama kuwa nao ikiwa unataka kutembea katika utawala. Bwana asifiwe. Ya kwanza jua Mungu wako, ya pili lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. Haleluya. Mwambie jirani, lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. Huu ulikuwa mfano wa utume uliopewa kanisa. Ujasiri na utendaji mambo makuu wa muumini katika ufalme. Bwana asifiwe. Ya pili, baada ya ufahamu wa Mungu, lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. Sasa angalia, ni hapa ambapo Paulo anatenda haki kubwa kwa ufafanuzi safi wa kibibilia wa nani muumini amekuwa kwa ajili ya Kristo. Ukisoma Waefeso wa pili, ukisoma Waefeso wa tatu, anatueleza kwa wazi jinsi tumepitishwa na tumekalishwa pamoja na Kristo, tumefufuliwa pamoja na Kristo. Je, unaliamini hilo? Haleluya. Muulize jirani yako, je, unaliamini hilo? Juu ya kanuni tumeinuliwa, juu ya nguvu zote tumeinuliwa, juu ya viti vya enzi, juu ya utawala, kila jina linalotajwa, si katika ulimwengu huu tu, bali katika dunia itakayokuja pia. Bwana asifiwe. Sasa huu ni ukweli unaopaswa kuamini. Kuna vitu viwili unapaswa kuamini kwa mbali utakaojua kuhusu undani ulionao ya Kristo, Uhalisia, yani reality, ukweli wako ndani ya Kristo. Bwana sifiwe. Katika Kristo wewe ni nani? Kuna vitu viwili lazima uvielewe. Number one, elewa ya kwamba umekuwa kitu kimoja na Kristo. Bwana sifiwe. Umekuwa kitu kimoja na nini? Na Kristo. Inaitwa mafundisho ya kuingiliana. Ni siri ambapo vyombo viwili vinakuwa kitu kimoja. Amen. Ni siri hii ambayo tunaiona pia katika ndoa, ambapo watu wawili waliozaliwa na wazazi tofauti, na kwa sababu ya makubaliano ya kiagano katika ulimwengu kiroho wamekuwa kimoja. Kwa hiyo unaweza kuwa umetoka katika nyanja tofauti tofauti, umetoka kwenu ni bara wapi, kaskazini, kusini, mashariki, kote huko, ila ndani ya Kristo umekuwa kitu kimoja. Haleluya! Angalia anaposema katika Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Ikiwa pana mtu ana Biblia ya Kiingereza hapa Amplified, ningependa nisome hiyo. Waefeso 6:10. I love this. Inasema hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Haleluya. Kama una Amplified hapo kwa hapo. Sasa nafasiri tu inasema ya kwamba chukueni nguvu kutokana na muungano wenu. Haleluya. Ya kwamba nguvu zako zinatokana na muiano na muungano wa Mungu. Bwana asifiwe. I don't know if you understand this. Ya kwamba mamlaka ulionayo kama Mkristo ni kwamba wayachota kutokana na ule muiano ulionao naye Mungu Baba. Amen. Haleluya. Sasa unaponena, unapotembea, unafanya vitu, wavitengeza kulingana na mamlaka ambayo wapokea kutokana na uhusiano. Amen. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ni sawia, wacha nitoe mfano. Ni sawia mtu amemoa bwanake ama bwana ameoa bibi pale kwa nyumba. Bwana asifiwe. Ya kwamba as long ya kwamba hata mke kama hana hata shilingi, lakini yule bwana akiwa yuko nayo pesa pale nyumbani, inapaswa chakula kiliwe. Ndivyo basi. Bwana asifiwe. Chakula kinaliwa kwa sababu ya nini? Ya muungano wenu. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Sasa kwa sababu ya muungano wako na Mungu, you are one, you are one. Wewe na Mungu mmekuwa nini? Kitu kimoja. Una uwezo sasa wa kuweza kuteka, kuchukua nguvu, mamlaka kutokana na uhusiano huu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani wawezeshwa kutokana na muungano wenu, ule ufahamu ya kwamba ukitu kimoja na Kristo. Hicho ndicho kilifanya watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, ambao wengi wamekaa hapo ulimwenguni. Kuna mmoja anaitwa John Lake, Bwana asifiwe. Huyu anasema ya kwamba katika shuhuda zake miaka nyuma alienda akachukua virusi, Bwana asifiwe, virusi na germs akadungwa, asema angalie, na vikumdhuru. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nashika naangalia haya mambo ni namna gani, how is it possible? Bwana asifiwe. Lakini watu ambao wamefikia viwango vya ufahamu namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia ufunuo wa muungano au umoja wako na Kristo ukifanyika kwako, utaweza kunena na utajua kuwa huneni tu kama mtu. Wanena sio tu kwa chini ya mamlaka ya Kristo, ila kwa sababu ya uungano, umoja na Kristo. Sasa ukiongea ni kana kwamba uongea kwa niaba, yani ni kana kwamba Kristo ndiye anaongea hapa. Hey. Ah, this is so powerful. Bwana asifiwe. Angalia. Mnakumbuka wakati Barnaba ametolewa jela na Kristo anaingia yeye. Bwana asifiwe. Yaani kwa mfano mwingine nakwambia kwamba mimi sasa nimechukua sehemu yako, wewe chukua sehemu yangu. Nafanywa mimi kwa mwenye dhambi, wewe uwe wa haki. Nafanywa mimi kuwa maskini ili wewe fanye nini? Uwe tajiri. Please elewa hili. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukikaa mahali jiulize, kama Yesu angekuwa hapo, hayo mambo yatendeka, yangetendeka? Haleluya. Yaani ukiwa pale wewe ni mwakilishi wake, wewe anakutumia wewe sasa.
Kwa hiyo pana wagonjwa pale, unajiuliza kama Yesu angekuwa hapa, huyu angekuwa mgonjwa. Haleluya. Sasa ukiombea unaomba kwa sababu gani? First ni kwamba kwa ufahamu wewe na Kristo ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, lazima uelewe ni kitu kimoja na Kristo. Bwana asifiwe kabisa. Haleluya. Watu hupagaliwa na pepo, ndivyo ama sivyo? Na unawasikia wakiongea na unawatazama unasema hapana, huyu si wewe. Vile unaongea, vile unafanya si wewe, ndivyo ama sivyo? Na ukweli, Bwana asifiwe. Kwa hivyo angalia, ukijawa na Mungu, mambo mengi katika maisha yako yanabadilishwa. Mambo jirani yanabadilishwa. Bwana asifiwe. Ni mtu kweli, lakini tunapokagua matokeo tunaona ya kwamba haya ni matokeo ya daraja la Mungu. Bwana asifiwe. Paulo wameenda wamefufua, wanasema miungu imekuja kwa mfano mwanadamu. Hawa ni watu ambao wameungana kuelewa sehemu yao na wakajua kwamba wako pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, lazima uelewe hilo. Lazima ujijue wewe ni nani ndani ya Kristo. Na hili ya pili ni ile faida ya nafasi. Bwana asifiwe. Faida ya nini? Ya nafasi. Ni lazima ujue jinsi umeinuliwa. Huu ni ukweli wa kiroho. Jua wewe ni nani ndani ya Kristo. Elewa viwango ambavyo umeinuliwa. Haleluya. Kwa hivyo ukishamjua Mungu, ushajua Mungu wako. Chengine, elewa wewe ni ndani ya Kristo. Umekuwa kitu kinini? Kimoja. Ukweli au msingi muhimu wa kufahamu unaopaswa kujua ili utembee katika mamlaka. Bwana asifiwe. Ni lazima ujue sehemu yako, haleluya, katika programu ya kiunabii ya Mungu. Hiyo ni ya tatu. Ni ya pili ama ya tatu. Bwana asifiwe. Elewa nini? Jua sehemu yako katika programu ya kiunabii ya Mungu. Inakupasa ujue mahali pako. Sawa? So ya pili nimekwambia kwamba jua ya kwamba wewe ni kitu kimoja na nani? Na Kristo. Cha tatu, elewa uwapi katika programu ya Mungu. Haleluya. Waebrania 10:7, ndipo niliposema tazama, nimekuja katika gombo la kitabu, nimeandikwa niyafanye. Inakupasa ujue mahali pako. Ukijua kuna mahali au sehemu yako kwa Mungu, papo hapo vizuizi ambavyo vyatokana na kwenu ama tamaduni zenu, maneno yote ya kuambia kwamba hautakuwa chochote ama natoka kwa familia ambayo hakuna aliyeinuka, inakufa papo kwa papo. Haleluya! Kwa sababu unafahamu wewe ni sehemu muhimu kwa mpango wa kiunabii wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya! Hautasubiri kwa watu kuhalalisha na uanze kusumbua kutafuta mtazamo wa watu kuhusu pale ulipo. Haleluya! Kuna mahali au sehemu yako. Sema na mimi na sehemu yangu. Asema na sehemu yangu. Pana mahali kwako. Na shetani hataki hili ulielewe. Yote kila majira ujione kwamba ni mtu uliyerogwa, ni mtu ambaye umeshindwa, ni mtu ambaye hakuna sehemu, na kweli umeokoka, lakini bado unaishi katika uteso wa ibilisi kwa sababu haujajua sehemu yako katika programu ya unabii wa Mungu. Haleluya! Ukishajua hilo, unajua kwamba hakuna limitation za kwenu zaambatana na wewe, maana umekuwa kiumbe kipya sasa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jua sehemu yako. Sema na mimi, kuna sehemu kwa ajili yangu. Asema tena, kuna sehemu kwa ajili yangu. Na hiyo ni kweli. Hiyo ni nini? Ni kweli. Kuna sehemu. Angalia, kuna watu hapa ambao Mungu anangojea. Kuna project za kifalme ambazo kuna watu Bwana anangojea ambao kutoa kwao project zile zitaendelea, la sivyo zitabaki.
Kuna watu ambao Bwana amewainua kama Esther, ambapo kabila lote langojea udhihirishwe, la sivyo Hamani ataharibu kabila hilo. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa Bwana ameinua kama Yusufu ambao wataokoa Israeli. Haleluya! Lazima uelewe wewe ni nani, lazima uelewe sehemu yako. Usipoelewa hivyo, mpendwa, utatembea katika kutofahamu. Bwana asifiwe, na hautaweza timiza malengo ya Mungu. Yeremia anaambiwa, angalia, kabla hujazaliwa nilikujua, kabla kutuambia mimi nifanye nini nakujua, na nilikuteua sababu moja, uwe nabii wa taifa la Israeli. Jua sehemu yako. Mwambie jirani, jua sehemu yako. Wacha nikwambie, kila mtu hapa ni muhimu hapa, na kila mtu hapa Bwana alimtengeneza na makusudi yake. Unasikia? Kazi yako Helen siwezi tekeleza hapa duniani. Halo? Unasikia? Mama Jembe, kazi yako siwezi tekeleza hapa. Kila mtu ana sehemu yake, na kama hautamka, pana mahali ambapo panaharibika. Haleluya! Bwana alijua huyu Dickson nitamwomba hivi, awe mfupi hivi, awe rangi hii, awe namna hii, awe na usemi hivi, kwa sababu kuna watu ambao kama nitamwomba tofauti hawatamsikiza. Mtu aseme amina. Nasikia mpendwa, kuna vitu ambavyo Bwana ameviweka ndani yako kwa sababu kuna watu ambao wanakungojea wewe wapate kukombolewa. Na kupata changamoto wampe kwa jina la Yesu, na kupata changamoto wampe kwa jina la Yesu. Hii nuru ambayo imekuja ni kuchochea mtu wa Mungu upate kuimarika, usimame tena na usome katika zamu. Bwana anasema natazama nipate mtu, anaangalia mtu. Bwana asifiwe. Mungu hatafuti kundi, anatafuta nani? Mtu. Ninaomba ya kwamba uwe kati ya wale Mungu atawapata, kati ya wale wachache Mungu atawapata, upatikane hapo. Mungu asikose chombo cha kutumia ndani yako. Mungu asikose chombo cha mafuta cha kutumia ndani yako. Anaposema anahitaji mtu mahali pale, uwe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jua sehemu yako ndani ya Kristo, na jua ya kwamba una sehemu katika programu ya unabii wa Mungu. Hauja huko hapa by mistake. Hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, tena jua kwamba una sababu Mungu alikuleta hapa. Hata kama ya kwamba maisha yako yalikuwa duni, jua una sehemu. Hakuna kitu ambacho chatendeka chini ya jua ambacho Mungu hakijui. Kila kitu chatendeka kwa makusudi ya Mungu. Na mpaka pale ambapo utatambua sehemu yako. Angalia, ni nani aliyemleta mfanyikazi kwake na akaanza kutafuta ile kazi ya mfanyikazi afanye ndio ampatie? Ni nani? Uanza kutafuta kazi mwanzo, pana shida mahali, watafuta msaidizi, ndio ama sivyo? Ajapo pale yule mfanyikazi naye ana jukumu la kujua kazi yake ni gani aliyoitwa pale kutekeleza. Sasa ndivyo tulivyo. Tuko hapa makusudi nasi tutafute kutoka kwa maandiko ni kipi ambacho Bwana amenitia hapa. Sehemu yako ni ipi? Haleluya! Nasema Bwana asifiwe. Nisikize, wacha nikwambie haya. Kila jina ulionalo katika Biblia si jina tu la waumini ambao walitumiwa na Mungu. Hapana. Bwana asifiwe. Kuna majina ambayo yanawakilisha njia za kiroho ambayo inaweza kuzalisha aina fulani ya muumini. Bwana asifiwe. Unasikia? Yaani majina ambayo ni njia za nini? Za kiroho zinazoweza kuproduce Mkristo aina fulani. Kwa mfano unaposema Abrahamu, Abrahamu si jina tu la mwanaume. Abrahamu pia ni maelezo ya njia ya kiroho ambayo inazalisha aina fulani ya muumini. Bwana asifiwe. Ya kwamba kumbe tukitaka kuenenda kama Abrahamu, kuna mfumo fulani wa kuenenda mpaka mtu akiangalia hivi anasema huyu basi anaenda kama Abrahamu. Mtu asema amina. Nasema mtu asema amina. Unaposema Esther, Esther sio tu mwanamke aliolewa na mfalme, hapana, ni jina la njia ya kiroho. Bwana asifiwe. Nasikia Njia moja ambayo unaweza tambua Roho wa Mungu ya kufundisha ni kuwa na ulinganifu wa mafundisho ama mafunzo yako kutoka kwa maandiko. Bwana asifiwe. Sometimes unaweza enda hivi ukatambua, ukifungua maandiko ukaona kana kwamba haya maisha yako kuna mtu sampuli fulani katika maandiko yanaenda namna ile. Bwana asifiwe. Na ukaanza kujiuliza ni kitu gani? Huenda watafuta kuwa mfalme, ama huenda ukawa unatafuta kuwa mwanabiashara, na ukapata vile vita wapitia. Ukifungua maandiko kama vile wanakuonyesha, Bwana asifiwe, ukajapata kumbe pana mwanamke anaitwa Roda. Bwana asifiwe. Kumbe pana mwanamke hapa anaitwa ABCD. Pia na alipitia hali hii hii na Bwana akafungua. Kasema angalia, ni msomi na sipendi kabisa mambo ya kiungu. Bwana asifiwe. Na ndio Vasara anajipata amefika crusade na anapeana maisha yake kwa Mungu. Na anakuja anauliza, sasa mimi pale nimefikia sijaelewa sana, lakini nimesoma sana. Haleluya. Na ukaanza kupima hivi, unashika jamaa maisha yake yanavyoenenda ni sawa na Sauli aligeuzwa kwa Paulo. Bwana asifiwe. Huyu vile inavyoenda ni kama maisha ya Daudi. Huyu vinavyoenda kukataliwa kwao, anakataliwa lakini maisha yake yanaboreka kila wakati. Huyu huenda kawa ni Yusufu Bwana amemuita. Bwana asifiwe. That is one area ambayo Bwana anaweza kufundisha na ukatambua ya kwamba ni katika mpango fulani wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapa wengine wenu ni mayusufu hapa nyumbani kwenu na hamjajitambua. Nyumba inazoroteka, inaanguka hivi na hivi, na kila wakati usiku kiamka hivi, Bwana anakuonyesha strategy ya jinsi ile nyumba italikuwa. Na kabisa uko nayo plan. Nikifanya hivi na hivi, nikifanya hivi na hivi, mambo yanakuwa, lakini hujakuwa na ujasiri wa kusimama. Bwana asifiwe. Lakini fika, Mungu amekupatia strategy kamili ambayo ukiinuka nayo nyumba yapona. Bwana asifiwe. Ninaomba kibali cha Bwana kitue juu yako na ujasiri wa kusimama kutekeleza, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wamejishika sana wa kwenu, hakuna mtu aliyesonga. Ni wewe ambao Bwana anataka kutumia kama mfano. Bwana asifiwe. Sio, unanielewa mpendwa? Sijui kama okay, hiki sija plan ukiongea. Wewe ushawahi kuomba kwa Mungu na ukafanya yote na hujibiwi? Bwana asifiwe. Umeomba yote, kila kitu. Kama Paulo anasema ya kwamba niondolee mwiba, niondolee mwiba, na si kwa sababu huu mwiba ukiondoa nijisifu. Nataka nikutumikie zaidi tu. Haleluya. Mimi Bwana ukinipatia hela nataka nikutumikie, si kwamba nataka nijisifu. Yaani umeomba afu Bwana anakuambia tulia, neema yangu inatosha. What happens? Bwana asifiwe. Mahali kama pale wengine tumefikia na tukadhani kwamba hatu katika mpango na ajenda ya Mungu, na wengine tukasema pale umefikia, potelea mbali. Mungu naye potelea mbali. Bwana asifiwe. Juzi niliwapatia mfano wa nani? Wa Jairo. Jairo ameenda kwa Yesu, mponye mwanangu. Haleluya. Halafu Yesu anakawia kidogo, mwanamke anakuja pale naye anapokea uponyaji wake. Nilikwambia mfano jana, nikamwambia angalia Jairo, mtoto wako wewe peke yake. Hebu njoo hapa kuonyesha. Bwana asifiwe. Naamini mimi bila shaka kama Yesu angekuwa hapa na Jairo yuko hapa, mwanamke anafika pale, mimi niko hapa na mwanangu yuko karibu kufa. Wewe kuna ningekuwa nipo hivi na mwangalia tu Yesu. Bwana asifiwe. Huenda Jairo naye yuko vipi bwana? Mmesikia iko vipi? Mwanamke Yesu. Haya, ni nani aligusa? Ye, Yesu moto gani nawe Yesu hinde. Haleluya. Angekuwa pale anasumbuka. Haleluya. Hata huenda pia naye alikuwa mmoja pale, Yesu twende, twende. Maana yeye hakumshika Yesu kwa imani. Maana wale ambao wengi walifanya nini? Walimshika. Huenda alikuwa mmoja wake, twende nawe Bwana, twende. Anaambiwa sikia, usimsumbue. Kwa nini anaambiwa msimsumbue? Bila shaka wala msumbua. Ndivyo ama sivyo? Usimsumbue Bwana. Mtoto wako afanya nini? Amekufa. Lakini sasa anamwambia angalia. Nilikuwa nataka kitu uelewe ndani yangu. Ukifahamu hii kitu kitakupatia ujasiri ya kwamba neno langu haliwezi anguka. Nilichokuambia lazima nini? Kitimie. Baba Jairo angalia.
Nikwambia wewe kazi yako amini tu, mtoto wako atafufuka. Na hiki ndicho ambacho Mungu anakitaka wapendwa. Tafadhali ninaomba mnisaidie nimalize tu hapa. Kesho tuendelee. Tumepengele ngapi? Tatu. Hizo mbili tuzimalize kesho. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Angalia, nachokitaka ni kwamba unijue mimi. Ukishanijua mimi, Bwana asifiwe, basi yale mengine yote nishayatatua. Maana kuna sehemu na kuna vita ambavyo utapitia katika maisha ambao ni mimi peke yake naweza kupigania vile. Na kama haujanielewa, sikia, alisema ya kwamba aliwapitisha Wanaisraeli kwa njia ndefu ili kwamba sije kungetokea vita wakarudi wapi? Misri, ili ya kwamba watambue ukuu wake ulivyo. Maana wengine wetu tumemlimiti Mungu, tunasema Mungu akija kwako ni kuongea kwa ndimi peke yake, ama roho akija kwako ni kwa sababu ya kufungua magonjwa peke yake. Lakini alikuwa anataka ajidhihirishe ya kwamba hata katika vita tunavyopigana kimwili, hapo pia ukiniita nashughulika. Haleluya! Ya kwamba hata katika kazi, hata chakula chako ataka kila, mimi naweza shughulika nikakupatia chakula si cha kiroho, cha mwili ule na ushibe. That is the God we serve. Huyu ndiye Mungu tutamtumikia jameni. Yaani yataka akukumbatie upate kuelewa kilicho ndani yake, uzaidi ule undani wake. Bwana sifiwe. Ukifahamu mpendwa, utatembea ukielewa mapenzi yake kamili ni gani, na kwamba kutambua unapolia analia, wasikia uchungu asikia uchungu, maana wewe ni mboni ya jicho lake. Mwambie jirani yako, mimi ni mboni ya jicho la Mungu. Ukifahamu hili mpendwa, katika kumjua huyu Mungu unakuwa na ujasiri wote. Haleluya. Sasa unaingia kazini mwako hivi na kajitu kanasema, uliingia juzi juzi tu wewe, tutakumaliza tu. Wewe hautaenda mbali. Wazi, itakuwa vipi? Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Haleluya. Hawezi kutishika pale. Sasa naweza kufanya vipi? Nimeambiwa nitarogwa mimi. Mpaka hauna amani. Kwa sababu unamjua Mungu wako. Bwana sifiwe. Unaingia pale na ujasiri wote. Unakaa kiti chako pale na ujasiri wote. Maana ukijua aliyekuinua ni nani na yule alianza ndiye atakamilisha. Kuna vita vingine sio kupigana wapendwa. Mwambie jirani, vita vingine sio kupigana. Angalia, natamani tukifikia wakati kama ule mwanamke alimgeukia Elisha akasema, mimi sikuomba lolote, lakini ukanibariki nikapata nani? Mtoto. Na mtoto amekufa. Hasa mtoto amekufa, nimekuletea wewe. Bwana, hii kazi sikuwa nayo, nilikuomba ukanipatia mimi hii kazi. Bwana sifiwe. Hawezi kurudi. Wapendwa, ni siri inayopatia. Bwana sifiwe. Wewe ndio umenipatia hii. Bwana, ulisema utakachokianzisha utaikamilisha. Bwana, ikamilishe hii. Wacha Mungu apigane vita vyake mwenyewe. Jifunzeni, tujifunze namna ya kumtekeleza Mungu na kumchukia Bwana. Hivi vita si vyangu. Haleluya. Unasikia? Nyumba inavunjika, Bwana ndio ulifungua mlango huu wa ndoa. Sikia, Bwana sifiwe. Vitu vingine wacheni kugeuka ati mulumangu kuna maana we. Hapana. Hiyo si yako, maana adui ashaingia pale na yule anayepambana naye ni Mungu, si wewe. Haleluya. Unaingia pale, anapia vita vya, unaona mama wangu anapenda. Sawa baby. Unaingia chumba chako cha ndani, unapiga magoti pale. Bwana ndio ulifungua mlango huu. Bwana sifiwe. Na ndio ulisema utakachokianzisha utakikamilisha. Haleluya. Sikuingia hapa kuteseka. Ulisema wawili ni bora kuliko mmoja. Nimeingia hapa Bwana, kamilisha haya. Wacha Mungu atete navyo. Na kidogo kidogo yule ambaye alikuwa kama simba, kile baby honey, njoo hapa kidogo, baby wataka nini? Bwana ameshughulika, sifa. Bwana sifiwe. Tujifunze wapendwa kutulia majira Mungu anasema tulie. Tujifunze kunena wakati amesema tunene. Maana ukinena kama amesema unyamaze utashindwa vita. Na ukinyamaza wakati amesema unene utashindwa vita. Tumjue Mungu. Mwambie jirani, jua Mungu wako. Jua sehemu yako ndani ya Kristo.
Mwambie jua sehemu yako. Jua wewe ni nani ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa hivyo leo hayo mambo matatu nataka uende nayo. Ya kwanza, kumjua Mungu. Katika majira yote, tafadhali pigania kumjua Mungu zaidi. Na uzuri ametupatia manual haya maandiko. Kadri unavyoendelea kuyasoma maandiko ndivyo unazidi kumjua zaidi, kujua, kumfahamu zaidi. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kila neno tokalo kinywa cha Mungu. Hili neno ndiye mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa nani? Mungu. Hili ndio neno, hili ndiye mwenyewe. The more what you have, the more godly you become. Bwana asifiwe. Unazidi kwa ndani ya Mungu kadri unazidi hili neno. Cha pili ni kukwambia kwamba wewe ni kitu kimoja na nani? Na Kristo. Wewe ni kitu kimoja na nani? Mahali pote uendapo, jua ya kwamba unampresent Kristo pale. Yesu alifukuzwa na wachawi mahali pote. Ulimwona Yesu akifukuzwa na ng'ombe mahali pote? Tembea na ujasiri. Ukitembea, jua Yesu kwa nini? Na wewe anakuongoza. Bwana asifiwe. Unapokanyaga, wacheni kanyaga, unaingia pale, unaingia kwa nyumba hii, ingia na ujasiri wote. Bwana asifiwe. Mimi wanasema kwamba kama pana mganga na mchawi, mnatoka nyinyi. Mimi siwezi toka nikimbie mchawi. Mnatoka nyinyi humo ndani ya nyumba, nibaki mimi. Maana lazima giza na nuru kimoja lazima kibaki. Na kawaida nuru ndio inabaki. Ndivyo ama sivyo? Kabisa. Mimi na wewe ni nuru. Cha tatu nikwambia, jua sehemu yako katika programu ya nani? Ya Mungu. Wengine wameteuliwa kwa manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine walimu, Bwana asifiwe, wengine wachungaji. Jua sehemu yako ni gani. Halo, mwambie jirani, jua sehemu yako ni gani. Kabisa. Ile hapa umeitwa kwa madaktari wakubwa. Haleluya. Ambao watu ulimwenguni wataona utofauti kati ya daktari wa ulimwengu na huyu daktari aliyejiona roho. Watu wataona utofauti kati huyu mwanasiasa anayemjua Mungu na yule mwanasiasa ambaye hamjui Mungu. Bwana asifiwe. Vita vingine wapendwa, mambo mengine tunapitia ni kwa sababu Mungu anataka tupeleke mahali fulani. Biashara waifungua, watu wakitazama uone tofauti kati ya kazi biashara ya mlokole na yule wa kawaida, ili wakija wamuone Yesu. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ikiwa umebarikiwa siku ya leo, inua sauti yako ya shukrani. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno lako.